Tena vita inaanza kati yangu na Mova. Mbona hukurekodi vizuri? Mbona mimi niliconfirm sauti iko. Sauti ime it's like yani ilikuwa wiki ya kukosana kosana ni. So mimi nikaona hapa venye kunaendelea maybe there's something. Imagine, hiyo wiki hatukukua sawa. Tulia yani nilikuwa na feel mgonjwa sana. Mimi mwenyewe hata sikuwa najielewa na feel mgonjwa kila dakika. From there sijisikii sana kabisa. So then from there hiyo the same same week tukienda kushoot tunakosana, tunarudi. Following day tukaamka tuende, roho zetu zikakataa tu kuingia kazini. The third day tukaingia kazi. So wakati tunaanza tu kurekodi hivi like for the first 10 minutes si tukafikiwa na maaskari. Si tukashikwa. Hi guys, hi guys, hi guys. Yeah, masaa ni saa ngapi? Ni saa 9 na 50. Welcome to Kito Smart KE TV manze. Hapa leo tumetembea, tuko maeneo ni ya mbali, sitasema tuko wapi, lakini tumetembelea sijui tukuite nani?
Lady Kingdom, we.
Lady, tumetembelea hapa madam anaitwa Lady Kingdom, ako na YouTube, iko pale YouTube, enda hapo tu kwa YouTube channel, hapo kwa YouTube search Lady Kingdom. Lady Kingdom ni mama mzuri, anafanya mambo mazuri pale. Mama, unafanyanga nini pale Lady Kingdom? Tuelezee unafanya nini huko?
Mimi nimeanza tu ninaongelesha watu kuhusu mambo ya Mungu, mambo ya business, mambo ya religion, na mambo ya kawaida tu, mambo ya kawaida tu.
Mambo ya kawaida. So mama, mimi nimekuja hapa, I have my team here. Nakuanga na watu wawili behind the cameras. Niko na manager wangu ako pale, alafu at the same time niko na director pale.
Karibuni sana.
So leo huyu msichana tujafanya na yeye sana, nimekuwa nikimficha ficha. Lakini from the manager, wacha tu wakuje wasalimia watu alafu warudi. Mova kuja msalimiane na Kate kuja.
Yeah. Cha tukuje.
Na kila mtu unasema we ni nani? Kuja tu hapo unasema we ni nani, tunaendelea na show.
Yeah, ndugu yangu.
Karibu. Naona huku tumepewa maji ya chupa Mova, yeah.
Tumekaribia. Msichana akae karibu na mama.
Huku tuchai kunywa maji ya chupa, sisi tumezoea tap.
Hadi acha mimi naweza kunywa hii.
Karibu.
Yeah, sema nashukuru sana kufika kwako leo.
Karibuni sana. Karibuni, karibuni sana, karibuni
Yeah.
Ah, asante sasa.
sana.
I'm happy again to meet you.
Yes.
In fact ni mara ya kwanza kukuona but tumeshukuru the way umetutreat. Hatuwezi ambia watu. Hii maji ya chupa
Before tukunywa maji ya chupa kumaanisha tumekula sana.
tumekula, sitaki kusema kitu tumekula but mimi ukiona niko mahali sijaboeka jua nimekula.
Tumekula.
Mafans wanajuanga. So me I'm the manager of this company. Yeah, hapo nyuma nilikuwa director but tulitafuta director wa kutushoot nini. So mimi ndo na control kitu ikiharibika wanauliza mimi.
Yes. Wow.
Yeah. Sasa kama wewe kitu kama umesema tukuje tu kuone, haezi amua atauliza mimi tuende ama tusiende. Lakini mimi roho ilinifunguka tu nikaona, ai mbona roho inataka tukuje kwako? Kumbe roho ilikuwa na maana ikaona huku kwako kuna vitu vizuri.
Kabisa, kabisa.
Ikanifunguka tu hata siku complain nikaambia hapo my boss nikamwambia si tuende. Yeah, tukapanda gari tumefika hapa kwako.
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni
Yeah.
So as mambo venye amesema, this is my manager.
sana. Wow.
Anajiita Mr. Moffat.
Director.
The director ndio huyo hapa.
Mzima. Director ni
Director ako hapa. So
We, mama, oye.
that is the only introduction. Mova, enda ukunywe maji huko. Enda ukunywe maji huko. So another ongea, unaitwa nani?
So mi naitwa Kate na mi ndo director sasa.
Wewe ni director sasa.
Eh.
Najua watu wanaweza uliza mama, hao watu wangu wanakuanga wachokozi.
Yes.
Wakiona mtu ako na mtu they normally ask sijui maswali gani.
Yes.
Unajua wataanza kusema wewe ni bibi yangu.
Kabisa.
Ah, mi si bibi.
Jiintroduce vizuri sasa.
So mi naitwa Kate na Kito ndo my boss sasa, si bwana.
Yeah. 'Cause like yani tumeona kazi imekuwa mingi, so tukaona tumuongezee kwa kazi akuwe director wetu pale, cause sometimes unaonanga na Mova ako huku niko kule, so tukaona tumuongeze kwa kazi. So stop asking question ni nani, mimi ni boss wake. Sawa? Si tuko na kitu pale. Wajua hivyo, si ndio?
Eh, wajue hivyo.
Aya, so utarudi baadaye hiyo side nyingine.
Sawa.
Sasa mama, this is my team.
Yes. Yes.
Tunakwanga watatu hivyo. So sijui mwenyewe uko na nini la kutuambia ama sijui nikuelezee mambo yetu. Kitu ongea na ujue ni nani.
Napiga simu.
Mimi vile tu naweza taka kujua ni kwanza mlianza hii kazi lini? What are your challenges? Ni kazi iko na pesa, ni kazi mnapata pesa enough? Kwa sababu siku hizi sasa kazi hakuna, lakini saa hii hii kazi ya content creation inaletea watu pesa. Sasa ni vizuri unajua utuambie, kwa sababu watu wengi wanataka kujua, wanaona watu na makamera kwa barabara, kwa ma street. What are the challenges and is it a good business?
So mam, mi ndakwambia hivi. First thing, before nifanye hii kazi, nimefanya kazi zingine. Mimi nimekuwa from the outside there. Mimi nimefanya mjengo, nimefanya landscaping, nimefanya with a certain company kutoka huko Ruiru. Nimefanya a lot of things. Kwa kila kazi inakuanga na challenges zake. Na from there ndaongea ukweli while I'm here, kampuni nita congratulate ya kwanza, I will start with Eastern TV. Samaritan. Mi Samaritan nimefanya na yeye kazi for around 2 years. But si kuwaionekana kwa kamera. Nilikuanga behind, nilikuanga director huko nyuma. So nimekuwa Eastern TV. So from there nikafanya fanya kazi Eastern TV. So nikaona it's like nikafanya na Pluto tena. From there nilienda kwa Pluto. I worked there like 3 months, 3 to 4 months. After nilimalizana na Pluto, nikaona it's like unajua kila mtu uangalia ni wapi atakaa poa. Nikaona niki hivi hivi, nikashift kidogo from hapo, nikaenda kwa Pluto, nikatoka kwa Pluto ndo nikameet na Director J. So Director J tumefanya na yeye kazi, brand yote by then mimi nimeitoa kwa J. Na siwezi sema J ni mbaya ama J ni mzuri, cause nilikuwa pale kulearn. Nakumbuka for the first interview nilifanyia alikuwa nani kwa True KTV. Siwajui, lakini kuna interview nilifanya. I think it was Wafula and Masia ama sijui ilikuwa kina Wamba. Wafula and Masia I think. Nilitusiwa na watu. Ho, hajui kuuliza maswali. Sijui nini. Yeah, je, umeleta nani huyu? Comments by that zilikuwa mingi, zilikuwa negative. Hazikuwa positive, but we learn, wanasemanga we learn through it. We learn through mistake ama So nikaona oh, wana comment hivi, oh, nimeuliza maswali vibaya, nimefanya je.
Through mistakes.
So siku give up. Siku give up, nili keep on kujirectify kwenye kujirekebisha.
Yeah. Kujirekebisha.
So nikaona hiyo video ingine hawaja comment sana wengi hivyo. So nikaendelea nikaendelea, from there nikaona niko sawa. So na kila mtu ukienda ukifanya kazi mahali unafanyanga na contract. So tuseme maybe wakati wangu wa kutoka kwa J ulifika. So ndo mimi nikaona ni wakati umefika. Mimi nikatoka, haikuwa na issue. So from there, so ndo hii brand ya Kito Smart KE TV ika grow.
Wow. Congratulations.
Sasa kugrow pale, there's a lot of challenges zenye maybe mtu na face. First thing, hata mimi kitu imefanya nikutafute sana. Imekuwa last week. Mova ilikuwa last week but one ama last week. Yenye hii mambo imetuhappenia sana.
The week before. The week before.
The week hata tuliingia live, eh? Imagine hiyo wiki hatukukuwa sawa. Tulia yani nilikuwa na feel mgonjwa sana. Mimi mwenyewe hata sikuwa najielewa, na feel mgonjwa kila dakika. From there sijisikii sana kabisa. So then from there hiyo the same same week tukienda kushoot tunakosana, tunarudi. Tukiingia street tunakosana. Nikakumbuka kuna there's a test tulifanya hata haikuisha, Mova haikuisha. Tukakosana tukarudi kwa nyumba. Nakumbuka ile test ya huyo mama fulani Mluya hapo hivyo. Tukarudi tukagombana Mova. Kwani sijui hatukujua kitu kinaendelea. The following day tukaamuka tuende, roho zetu zikakataa tu kuingia kazini. The third day tukaingia kazi. So wakati tunaanza tu kurekodi hivi like for the first 10 minutes, si tukafikiwa na maaskari. Si tukashikwa.
Where?
So kushikwa tukapelekwa kwa police station. Hapo hivyo tukang'ang'ana na wale watu tulikuwa na wao. So tukalipa pesa hapo tukatoka. So after kutoka the same same day tukakuja kwa nyumba. So tukarekodi video, tukaambia mafani leo kuna kitu fulani imetuhappenia, it was this and this and this. Ilikuwa saa 2, ikafika saa 3:30 kuendea sapa. Kufika kwa barabara, hey, rende ya watu karibu walikuwa karibu watu 8.
Wengi sana.
Nini?
Wengi. Si wakatuvamia hapo. Mova akasikia ngumi, mimi nikasikia nimepigwa, hata nilifuranga.
Saa 3?
Saa 3 ya usiku na watu wako tu kwa barabara. Unajua sasa mtu akikukaribia utajiuliza maybe ni mtu anakujua. So before ujue huyu mtu ni nani, wewe ushapigwa ngumi, sijui ni nini.
Na mlikuwa mumevaa hizi ma t-shirts?
Hatukuwa na hizi, na hata tumevaa slippers tu, tumetoka kwa nyumba, tunaingia tu kununua kalunch.
Oh, mlikuwa tu raia.
So supper, so si tukajiuliza maybe what is going on. The following day ilikuwa birthday. I'm sorry, I said I'm sorry.
Yes.
It was the same same week. Mi nakuanga na niko na katoto mahali. Mungu alinipea mtoto. Tukaingia tukashoot video birthday ya mtoto wangu. Hey. What happened? Tunamaliza birthday, kila kitu imerekodiwa. Video haina sauti. Unaona? So unajua tena vita inaanza kati yangu na Mova. Mbona hukurekodi vizuri? Mimi niliconfirm sauti iko. Sauti it's like yani ilikuwa wiki ya kukosana kosana ni. So mimi nikaona hapa venye kunaendelea maybe there's something. Hata Mova alikaniambia, "Kito, kwenye tunapitia si kitu poa. Tutafute guidance, tutafute maombi. Sababu sisi hata tutakosana sisi wenyewe. Utajipata kesho unasema sitaki Mova, ama Mova asema hata sitaki Kito. It's like maybe kuna kitu iko katikati yetu yenye sisi wenyewe hatujui kitu inaendelea." But mi nikaambia Mova, "By the way, umeongea good idea, wacha siku 3 tusishoot, tukae tu tutulie, tusiingie job, tukae tutulie. Kama tutatafuta pastor ni sawa." So kuna pastor nilipigia pigia simu amai niombea, alikuwa na shughuli mingi. Kila nikimcall, niko Ruiru, sijui niko Ruai, niko wapi. Ah, mi nikasema wacha ikae, but mi mwenyewe nikapiga magoti, nikaomba asubuhi, nikaomba, siku ingine nikaomba, nikaambia hata kama niko na hiyo challenge nitarudi tu job. So tukaingia job, ndo tukafanya fanya, ndo hapo ndo tukakujanga tukapata story inaendelea hapo ya Latifa. So tukaendelea penye tuko until tuliongea na wewe ukasema nyi kujeni, mimi niko. Sasa sijui from there wewe mwenyewe unaweza tuambia nini ama unaweza ona maybe nini kinakuwa kinaendelea. Sia.
Asante sana, nimekusikia, nimewasikia. Na ni vizuri kusema ya kwamba ile mnapitia si jambo geni, hapana. Na hasa saa ile nyinyi Mungu anataka kuwainua kiwango ingine. Na vile mlianza hii kampuni yenu, number one, ile kitu tunataka kuuliza, ile foundation ya Kito Smart TV, foundation yake ni nini? Mlichimba chini zaidi ili muweze kuendelea juu zaidi na muendelee kubarikiwa, kwa sababu kama ile msingi yenu sio sawa ndani ya Mungu, mlishikana mkono ama mlienda kwa pasta mkaombewa, mkusema mnaanza kitu inaitwa Kito Smart TV? Kwa sababu kama hamkuanza hivyo, kwa sababu kuna kitu moja huwezi, ningependa kuwaambia, hii maisha ni ya kiroho. Life is spiritual na kila kitu ni spiritual. Na kazi ya mikono yenu lazima muidedicate kwa Mungu. Na hiyo ni kwa maombi.
Ni ukweli.
Na ningependa kuwasihi sana, wakati mnaanza kazi asubuhi, mnashikana mikono na mnaomba.
Tunaomba.
Jioni mkifunga kazi, mnashikana mikono na mnaomba. Basi hiyo ni timu yenu. Basi individually lazima muwe mko na uhusiano na Mungu.
Na Mungu.
Mkikosa hiyo, kwa sababu shetani anakujaga kufanya vitu tatu: to steal, to kill and to destroy. Na hasa hii kazi ya social media, hii kazi yenu ya mnafanya ni kazi ya competition. Watu wanapigania masubscribers. Na kuna watu wanaona vile mnaendelea, mnaendelea vizuri. Na sio watu, kwa sababu the Bible says that we do not wrestle against flesh and blood. We wrestle against maroho. Sasa hii mnaona vita, vita, vita ni vita ya kiroho. Na sasa vita ya kiroho mnapigana nayo namna gani? Vita ya kiroho ni nyinyi mupige magoti, either mufast, mufunge kama mimi. Sijui kama mumeona nikikula leo.
Leo.
Nyinyi mnakula lakini mimi sikuli.
Na ni kweli Mova. Umeona akikula kweli?
Mimi mumeona nikikula? Mumeona nikikunywa maji?
Ah, ah.
Kwa sababu nimetenga wakati wangu na Mungu ili kumuomba. Na Mungu anasema, kama Daudi alisema in Psalm 34, that I'll exalt the Lord at all times. I'll praise him. His praise will be in my mouth. I'll glory in the Lord. And na alafu anaita watu anawaambia kujeni. Tumshukuru Mungu pamoja na mimi. Why? I sought the Lord. Nilimtafuta Mungu na nikampata. Na He delivered me from all my fears. So lazima mumtafute Mungu. Na Mungu anasema Psalm 25. Yani David anasema, "I'll put my trust in you, Lord. I know you will not put me to shame. Neither will you allow my enemies to triumph over me and my children and my generations to come. Where have you fixed your eyes? In as far as the work of your hands is concerned." Na Kito Smart TV inaenda wapi? Lazima muweke macho yenu kwa Mungu. Na Daudi akaendelea akisema, "Show me thy ways, teach me thy paths. Show me thy ways and teach me thy." Lakini mahali na inaniingiaga zaidi ni still Psalm 25, anasema, "My eyes are fixed on you, Lord." Macho yangu imekuelekea wewe Mungu, kwa sababu wewe tu ndio unaweza nitegulia mitego ya maadui zangu, kwa sababu ukiangalia Mungu, Mungu tu ndiye anaweza kukutegulia mitego imewekwa na shetani. Sasa mmesema hii wiki mmekuwa na mitego mingi, mumewekewa mitego mingi, ni kama inaitwa conspiracy of satanic conspiracy in the heavenlies, where the devils come, they are saying, "Hapana, Tito, hamutaendelea." Inaitwa satanic conspiracies. Na sasa Daudi akasema, "Mimi Mungu nitaangalia, nitakuangalia, kwa sababu najua wewe tu ndio unaweza nini kunitegulia mitego." Sasa ile mitego ya nini ya mumepigwa geta, ile kazi mumetengeneza inaitwa aje? What can we call it? Satanic conspiracies against networks. You know networks. Sasa video inaweza potea aje?
Video
Video inaweza potea aje? Sio sasa hiyo ni mazingaombwe na mashetani na wauchawi na unajua nini, muko in the limelight. Sasa kama muko limelight, lazima watu na shetani na tunadili na mashetani na mazingaombwe, watu wengi wengi, wengi wanaendeana kwa mauchawi.
Kwa mauchawi.
Hatujui kama picha yako imechukuliwa, picha ya Moffat imechukuliwa, picha ya Keti imechukuliwa, imepelekwa kwa mganga. Wanaanza kusema, "Hapana, hawa watu wanaenda mbio sana," si ndio? So that's why you need to pray every day, every night, and you fast. Kama mimi nitakula jioni. Mimi saa hii ukijaribu kupigana na mimi utakufa, utaanguka kwa mitaro, kwa sababu nimetega time ya kuomba. Na hii kazi yenu, hii kazi ya mikono yenu lazima muicommit kwa Mungu. Kama si hivyo, ile vita mtapigana, na vita iko ni ya kiroho. Kama one of the I have one prophet alisema, "This life is warfare, it's not funfair." So kama mnafikiria mtaamuka muoge, hata hamuombi, mnaenda mnalala kama kuku, mnaamuka kama Na Mungu anasema Jeremiah 33:3 that "Call unto me, Lord, and I will answer thee and I will show you great and mighty things." So there has to be somebody calling. Lazima kuna mtu anapiga anaitana kwa Mungu. Na at the same time also lazima muishi maisha matakatifu, kwa sababu Mungu anakuwa hata kama anasema still in Psalm 25 that yeye hapelekani na sisi kulingana na dhambi zetu, lakini maisha ya mtu mtakatifu, the prayer of a righteous person availeth much. Hiyo tu ndio naweza sema.
Yeah. So unamaanisha kwa kila kitu tufanyalo tumkumbuke Mungu.
Yes.
Mova. Mova, kuna kitu ya kusema hapo?
Lazima Nini, muombe Mungu awaongoze kwa hii biashara yenu. Na hii biashara iko na competition sana, so lazima mjue ya kwamba kuna macho mbaya. Kuna macho mbaya. Lazima asubuhi mnajitakasa, you pray the blood of Jesus over your life, over your business, over your finances, kwa sababu sasa hata pesa zinapotea.
Ni ukweli.
Kwa sababu
Sasa sisi tulikuwa tumeshukuru.
Asante.
Umetuelezea.
Niambia tu ade ukweli kama tunaomba ama tusheka hapo tukaomba. Mwambie tu ukweli.
Yes. Mnaombaga mkianza hii na hii biashara na Hii biashara yenu mliombea wakati mlianza?
Mimi kusema ukweli. Okay, sasa mama, mimi kuanza YouTube, eh?
Uliingia tu kwa YouTube ukaanza.
Mimi kuanza, unajua YouTube, mimi kuanza hii kitu unaanza kama sasa wewe unaweza anza, but uchasema sasa nimeanza officially. Maybe ulianza like just opening a channel, ukiweka tu vitu twako, Mungu naye ashikilie njia. So that's why nimekuja hapa tuombe. Me, I normally pray. Hata kuna siku mtu akauliza kitu siku hizi anaomba na aanze show, cause nimeona it's like let me acha nikuwe nikiomba, nikifanya 1 2 3 hivyo.
Na unaombea wale mnafanya na wao kazi.
Nawaombea,
Na mnaombea hizi instruments, mnaombea hii kamera zenu, mnaombea
Kusema ukweli,
hata wale ma customers mtakutana na wao.
Kusema ukweli, hiyo nimeanza juzi.
Oh.
But hapo nyuma ilikuwanga tu amka twende.
Unajua Daudi angeenda vitani bila kuuliza Mungu. Na kama hii kazi yenu mnafanya, na vile naona watu wengi wa rika yenu wanakufa kabla ya miaka yao. Ukiangalia sasa, hata juzi nimeona msichana mmoja amekufa tu, ati alilala akakufa. Hiyo si kifo ya kawaida. Hapana, ni lazima mjitakaze, lazima muombe sana, lazima muombe sana. Na mjitakaze, na hii kazi kama mnataka iende mbali, lazima Mungu, kama Daudi aliimba wimbo akasema, kama huendi na sisi hatutaki kwenda. Hata nyinyi kama Kito Smart TV mnatakana mfike mahali mseme, unajua Mungu, kama sisi huendi na sisi hatutaki kwenda. Na mkianza safari na Mungu, mimi najua mtaendelea. Na hii Smart TV itakuwa mtaenda mbali. Na vile sasa leo mmefika hapa, hii ni nyumba ya Servant of God. Kuanzia leo nataka muobserve. Kuna mambo mazuri inaenda kufanyika. Kwa sababu tutaomba Mungu.
Tutaomba Mungu.
Tutaomba Mungu. Tutaomba Mungu.
My people, sijui kama sasa mama tulikuwa nataka utuwe kwa maombi.
Mimi nataka kuwaombea.
Yeah, my people, Sasa wacha sisi tuseme hivi, for those who have been there with us as Kito Smart KE TV, mimi nimesema thank you.
sasa mnataka.
Na kama pia umebambika na hii kenye mama amesema hapa, you can just comment down there at Kito Smart KE TV. We pia tuambie leo umebambika na umesaidika. Behind the camera, one and only Kate and Mr. Moffat. Mimi nimesema asanteni sana. Wacha mimi, mama amesema hawezi kunywa maji. Acha tukunywe maji, tuingie maombi. Thank you. Bye bye.
Amen. Amen.
Tena vita inaanza kati yangu na Mova. Mbona hukurekodi vizuri? Mbona mimi niliconfirm sauti iko. Sauti it's like yani ilikuwa wiki ya kukosana kosana ni. So mimi nikaona hapa venye kunaendelea maybe there's something. Imagine, hiyo wiki hatukukuwa sawa. Tulia yani nilikuwa na feel mgonjwa sana. Mimi mwenyewe hata sikuwa najielewa, na feel mgonjwa kila dakika. From there sijisikii sana kabisa. So then from there hiyo the same same week tukienda kushoot tunakosana, tunarudi. Following day tukaamuka, tuende, roho zetu zikakataa tu kuingia kazini. The third day tukaingia kazi. So wakati tunaanza tu kurekodi hivi like for the first 10 minutes, si tukafikiwa na maaskari. Si tukashikwa.